Msichana amevaa. Imeingia cult.
Nikafika saa 7 nikapigwa simu na ile namba wanampatia, ile simu wanatumia sana kwa nyumbani, na nikasema nikajua labda kuna kitu nataka kuuliza kwa biashara huko. So nilipochukua hiyo simu nikapata ni sister in law yangu, akanieleza kwamba Njeri hapatikani, duka limewachwa wazi, simu iko pale na vitabu ziko pale kwa meza. So baadaye nikaita mama yake nikamwambia tukimbie nyumbani. Kufika pale tukafika kwa duka. Baada ya kufika kwa duka tukaona vitabu ziko pale zinalikuwa akisoma. Alafu nikaambia mama yake sasa tuanze kutafuta marafiki zake ambao wamekuwa very close na hawa. Tukagawana na mama yake tukamtafuta mpaka saa 3 usiku nikipigia pigia watu simu. Baadaye nikachukua jukumu la kwenda police post hapa Karagita nikaripoti. Wakati nilikuwa najitayarisha kwenda kazini, nikapata simu kutoka kwa jirani yangu ambaye anafanya kazi upande wa Thika. Akaniambia kuna jirani yake amempigia simu kwamba kuna msichana amepatikana ameuliwa na ametupwa karibu na penye anafanyia biashara. Nikastuka, nikaambia mama yake lazima huyu ni mtoto wetu. Kidogo nikatoka mbio, nikuja nikadhibitisha kweli mtoto wangu ameuliwa. Wakaanza kupiga nduru, ndio masaa majirani, na baadaye sasa askari wakakuja. Kijana ni jirani, wamekuwa ki exchange makaratasi na kijana amekuwa mzuri. Hata on Sunday nilimbeba na motorbike yangu tukaenda ibada ya kwanza asubuhi. Sikuwa najua kwamba atakuja kuniulia msichana wangu.
Mi hata nimestuka leo tu asubuhi. Nimeamka asubuhi, naamka 5, nimeweka alarm 5. Nikupikia baba yake chai juu amepata kazi huko Hechang. Sasa nikaanza kupika, nikapika. Mimi venye nimeamka nimempata anasoma. Na mimi nikamwambia, "Oh, umeanza kusoma?" Juu saa zingine namuitaga. Kumuita analala, analala, alafu anarudi anaamuka. Juzi alikuwa ameanza kukimbia asubuhi ndio anarudi kama saa 1 hivi, saa 1:30 hivi. Sasa nikaona ameshika morale ya kusoma sasa. Sasa nikaendelea tu na chai, mimi nikachemsha chai na nikarudi. Lakini of late amekuwa tangia atoke shule ako tu ni rude. Anakuwa rude tu. Sasa nashindwa ni nini. Sasa najaribu kumadvise, maisha ni yako. Ujirekebishe juu hakuna mtu unasomea, usomei baba yako ama familia yako, unasomea nyumba yako yenye utakuwa nayo baadaye. Sasa unakuta tu ni kama ni kugeuka akiwa shule, sijui ni nini mbaya na yeye. Lakini of late amekuwa tangia atoke shule ako tu ni rude. Anakuwa rude tu. Sasa anashindwa ni nini.
Sasa najaribu kumadvise, maisha ni yako, ujirekebishe juu hakuna mtu unasomea, usomei baba yako ama familia yako, unasomea nyumba yako yenye utakuwa nayo baadaye. Sasa unakuta tu ni kama ni kugeuka akiwa shule, sijui ni nini mbaya naye.
Ulikuja kujuaje?
Haya, tukikaa si kulikuwa giza giza hiyo asubuhi hiyo. Sasa tukikaa kaa hapo ndio watu wakasema ndio hii laini yenyewe unaona kitu imefurutwa. Si tukaangalia hapo kwa gate tukaona hai imetoka hapa. Sasa hiyo mapolisi wamekuja, si ndio wakakuja akasema hai kweli imetoka hapa ndani. Mimi sina habari juu hata sina ile nini kufikiria ati inaweza toka hapa kwangu juu sijasikia. Mi polisi akasema sawa, wakaanza kuniuliza maswali, akasema si umeona imetoka kwako? Nikasema eh. Mwingine akasema anaweza fikiwa ni yeye, mimi sina habari. Sasa mimi ikatokezea hivyo. Sasa sijui wakaanza kumhoji, yule polisi akaona kuna damu kwa mguu, sijui akapelekwa pale kwa gari, kaanza kuhojiwa hapo, na anasema ni hasira. Na mwingine akamuuliza hasira ya nini? Alikuwa girlfriend yako? Hapana. Na ulifanya hivi kwa nini? Akasema ni hasira tu vile alikuwa amevaa hivyo tu ndio nimesikia.
Na huyo msichana wangu akitoka kwao kwa nyumba, alikuwa msichana mzuri, akikusalimia anashika mkono, anafanya hivi, anakusalimia. Tumepoteza msichana mzuri sana. Hata sijui ule amemuua, sijui amemuulizana nini.